Ali Abdi, umekeep time kabisa. Kabla ya kumuiza our chief guest, kulikuwa na AOB kidogo. Bwana Chief, utazungumza ama time?
Kidogo kama dakika 3. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza kabisa nikupenda kuwashukuru waliotayarisha kikao hiki cha Eidul Baraza, pia vile vile kupitia kwa mgeni wa heshima Bwana Abdul Hakim. Ningependa kusisitiza maneno matatu. Kwanza, elimu; pili, usalama; tatu, mihadarati. Leo mimi nitaanza chini na mihadarati. Ulevi wa mihadarati una uzoefu. Kuwa na uzoefu yamaanisha ya kwamba wewe ukianza kutumia mihadarati unapata uzoefu, na ili uweze kutibiwa uzoefu ni mpaka upelekwe rehab. Rehab siku moja ni 1000. Ni 1000. Jitayarishe kutoa 90,000, 90,000. Leo tukiangalia soko kama Kuna Kindo ni 500, not 500, in fact ni around, yeah, five, ni 500 meter square. 500 meter square maanisha nini? Kile kitongoji kidogo sana, ni kama hii Muslim Secondary School, lakini kina baa 50. You can just imagine. Hiyo ni kazi ya county government. Haina inspectorate ya kuinspect bars ama hapa pafaa ama hapafai. Wewe ukienda wataka leseni ya baa ni yoyote yule vile ambaye yuko, toa pesa, nenda kafungue baa. They don't care. Mimi nilizihesabu Kunda Kendo peke yake, baa ziko 50, maduka yako 6. You can just imagine. Kwa hivyo mimi naomba sisi kama Waislamu tupeleke hoja yetu kwa county government. There must be inspection. Lazima kuwe na inspection. Wakati wa serikali kuu ilikuwa ikifanya inspection, Alima can bear me witness. Hakuna siku tulifungua baa ya kichochoroni. Leo waweza kuta baa imeandikwa bar and restaurant stroke night club. Unaona vile imeandikwa bar and restaurant stroke night club. Hiyo yamaanisha nini? Ile club yaweza uza pombe kuanzia asubuhi mpaka asubuhi. Maanake itaanza asubuhi kama bar and restaurant. Bar and restaurant, alafu ikifika saa 11 inaanza kuoperate kama night club. Na imepatiwa hiyo leseni ni county government. Na ni hatari sana. Ni hatari kubwa tuko nayo. Tukipitia upande wa mihadarati, kuna siku nilikwenda ngashika bangi misokoto 83. Misokoto mingapi? Mimi ngaibeba, tulikuwa na assistant chief Majengo, ngaipeleka police station. Kwanza pale pale police station nilipomkabidhi ofisa wa polisi aliniambia hii si 83, aliniambia ni 63. Kwanza 20 ishapotea pale pale. You can just imagine, police station tumezihesabu machifu wangapi? Watatu, tukaona ni 60, ni 83. Kuzifikisha police station pale pale within a minute, hata dakika moja ikuisha, misokoto 20 ishazama. Kwa hivyo Lazima tuangalie pia mwongozo tulionao wa serikali. Nikipitia pande ya elimu, nasema leo tuko na TVET, napanda juu mpaka security mwanzo. Okay. Security wise ni kwamba sisi wenyewe twaficha wahalifu, na insecurity sana sana inaleta kutokufanya nini? Twaficha wahalifu ambao ni watoto wetu, na sisi wenyewe hatutaki kusomesha watoto wetu. Kwa hivyo uhalifu na education zinaingiliana pamoja. Tunaelewana? Leo serikali ya Kenya imeona ni vizuri sisi kutupatia TVET Mulango, ambayo it's a certified college. TVET inamaanisha Technical and Vocational Training, ambapo unapata certificate ya diploma. Tulikuwa hatuna hizo hapo awali. Watoto wetu tuwapelekeni TVET. Maanake Nelson Mandela alisema hivi, wacheni kuombaomba kazi za kuajiriwa, jaribuni mujiajiri wenyewe, maanake ndio mtindo ulioko hivi sasa. Kujiajiri wenyewe nini? Mpeleke mtoto afanye welding, mpeleke mtoto afanye mechanic, mpeleke mtoto afanye electronics, mpeleke mtoto afanye electricals. Daktari Hamisi sasa hivi amezungumzia habari ya non-communicable diseases. Non-communicable diseases ziko, lakini watu wanazidharau. Pressure. Pressure ni kitu ambayo you can manage. Sukari ni kitu unaweza, hiyo non-communicable disease maanisha nini? Ya kwamba haziwezi ambukizana. Kwa hivyo ile ni kazi rahisi ambayo Bwana Hamisi anaweza fanya, lakini sisi wenyewe ni lazima tusomeshe watoto ili wafikie kile kiwango. Tunaelewana? Nikiingilia upande wa education zaidi ni kwamba leo wewe mzazi shika mtoto wako pale Mulango ni shilingi 100 kwenda 100 kurudi, sawa? Hiyo 200, shilingi 6,000 kwa mwezi, sawa? Na serikali nayo inakulipia 80% pale college, na kulipia shilingi 80% aje? Unajaza HELB kweli Morongo, kuna HELB unaruhusiwa. Kuna bursaries ziko za Makali CMP, kuna Propua ya Balombe na nyingine, hata kuna ya Ngafu. Tafadhalini tupelekeni watoto college. Hata kama mtoto wako alitoka standard, grade 8, standard 8, mpeleke pale Mulango. Na waomba, maanake hakuna njia ingine tutapunguza utumizi wa mihadarati ila sisi tupeleke watoto wetu kusoma. Kama hawatasoma mihadarati maana si watakuwa na kabure. And an idle mind is a what? A devil's workshop. Obvious. Badala ya kuwa na karakana ya kidogo, dakika moja. Give me. Sawa. Tafadhali.
Tuenda na time sasa. Kuna mzee
Sawa, nakupa. Sasa wajua nisemesha. Halo. Samahani kidogo. Madamu ishaharakishwa sana, wacha tu nisimamie pale. Asalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wajua sitaki kuudhi wazee hapa.
Kheri inshallah. Tatusame.